Hata angekuwa mtu mzima akiendea kinyume cha maumbile, awe mwanamke awe mwanamume, hiyo ni kosa la kuendea kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kosa hilo lina dhamana. Haliingii kwenye makosa haya yasiyokuwa na dhamana. Umenielewa? Kwa hiyo kitendo cha kupewa dhamana si kosa,
Kwa sababu
kwa sababu halimo katika mazingira ya makosa yasiyo na dhamana.
Eugene Peter,
Naam, dada mtaa.
umesikiza lakini kwamba hilo sio kosa, kwa hiyo wasilalamike sana wananchi.
Si kosa isiyokuwa na kosa dhamana, ni kosa ila si kosa ambalo la kosa kupewa dhamana.
Okay, ni kosa lakini si kosa ambalo litamsababisha mtuhumiwa asipewe dhamana. Eugene Peter, umeelewa?
Yani mtu anaweza akabaka asipate dhamana, mwingine akalawiti akapata dhamana, kwa mujibu wa sheria iko hivyo.
Ndio hivyo mheshimiwa huyu Eugene Peter kidogo kaenda chocho.
Sasa niseme hivi, labda nifafanue hapo. Kuna mazingira ambayo mtu kosa lake lina dhamana, ila anaweza akanyimwa na dhamana kwenye sheria. Inawezekana Bwana Eugene anazungumzia mtu aliyebaka akanyimwa dhamana, lakini huyo mtu anapatikana mazingira haya. Kwa mfano, ikitokea mtu amefanya kosa lolote ambalo lina dhamana, lakini ikaonekana kitendo cha kumpa dhamana akiwa nje itahatarisha kwa mfano usalama wake, ananyimwa dhamana kwa usalama wake, kwamba itaonekana kule lock up kule ni salama kwake.
Mwanamke
Lakini kubaka kama kubaka bado ni kosa lenye dhamana kama ilikuwa ni ubakaji. Umenielewa eh? Kwa mfano nikuoneshe hivi. Kwa hiyo kimazingira ni hivyo, ukitenda kosa lolote lenye dhamana lakini ikaonekana huyu ukimwachia atauawa na wananchi wenye hasira kali, sheria inasema huyu msimpe dhamana, lakini kwa faida yake. Umenielewa? Kwa hiyo huenda ikawa anachokisemea Bwana Eugene ni kwamba kwenye ubakaji, kwanza nimrekebishe, hili sio kosa la ubakaji, ingawa hata kama lingekuwa ni ubakaji lina dhamana, sheria haijabadilika, ingawa watu wametoa maoni sana kwamba ibadilishwe sheria kama ilivyokuwa Zanzibar imebadilika sasa hivi. Umeona haina dhamana kwa Zanzibar. Kwa hiyo hali iko namna hiyo. Sasa ukienda kwenye kosa hiyo aliyofanyia huyo mtoto ambao ni unnatural offense, ni kinyume cha sheria ya makosa ya jinai kifungu namba 154.
Kwa hiyo tuachie tu hapo kwamba kupewa mdhamana kwake hakuna cha ajabu hapo.
Sio ajabu.
BT Busy Traffic.